Utekelezaji wa mpango wa bajeti ya mwaka 22/23 umejikita katika maeneo matano ya kipaumbele na mikakati 28, 26 ambapo matokeo yafuatayo yanatarajiwa: kuongezeka eneo la umwagiliaji kufika hekta milioni 1.78, kuongeza uzalishaji wa mbegu bora kutoka tani 44,000 hadi tani 127,000, kuongeza thamani ya mauzo ya nje kutoka bilioni 1.3 kufika bilioni 1.45 dola, kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula kutoka tani milioni 17 hadi tani milioni 18, kuendelea kutoa ruzuku ya mbolea, kuwezesha vyama vya ushirika kujiendesha kibiashara. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, shughuli za kilimo hapa nchini ni muhimu katika maisha ya Watanzania na ustawi wa watu wetu. Maombi ya fedha. Katika mwaka wa fedha wa 23/24, Wizara inatarajia kukusanya shilingi bilioni 16.6 kupitia fungu 43 kutokana na ukaguzi wa mazao, ada ya huduma na umwagiliaji. Katika fungu namba 43 na 24 na fungu namba 5, katika mwaka wa fedha wa 23/24, Wizara ya Kilimo inaliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 970 milioni 785 619 kwa fungu 43, fungu 5 na fungu 24, ikiwa ni ongezeko la asilimia 29 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 2022/23. Fungu 43, katika mwaka wa fedha wa 22/23 shilingi bilioni 577 zinaombwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 465 ni kwa ajili ya kuendeleza miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 365 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 100 ni fedha za nje. Aidha, shilingi bilioni 112 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 56 ni kwa ajili ya mishahara na bilioni 55 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Fungu 5, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 373.511. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 299 ni fedha za maendeleo na bilioni 73 ni matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya fedha za maendeleo zinazoombwa shilingi bilioni 288 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 11.5 ni fedha za nje. Aidha, shilingi bilioni 73 ni fedha za matumizi ya kawaida zinazoombwa, shilingi bilioni 66 ni matumizi ya OC na shilingi bilioni 7.2 ni kwa ajili ya matumizi ya mishahara na watumishi wa tume. Fungu namba 24, katika mwaka wa fedha wa 23/24 Tume ya Maendeleo ya Ushirika inaomba kuidhinishiwa jumla ya bilioni 19.55. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 17 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 9057 ni fedha za mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 8.3 ni matumizi ya OC. Aidha, shilingi bilioni 2.172 zinaombwa kutekeleza miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 1.172 ni fedha za nje.